الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1440, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita babu ma jaa fi tatayuri, mlango ambao ametaja adilla katika Quran na Sunna zilizokuja katika kukataza na kukemea jambo la kuitakidi ukorofi kwa kile anachokiona mtu au kukisikia. Kwa mfano, akamuona ndege aina fulani akaitakidi kuwa hapa kuna ukorofi. Kwa lugha ya kwetu asema kuna nuksi kwa sababu ya ndege fulani. Au akamgutua yule ndege akaruka upande wa kushoto, akasema safari yangu inayokwenda ina nuksi, wacha rudi nyumbani. Hii ni mifano ya atatayur, na si lazima iwe ni ndege, inaweza kuwa kitu chochote kingine. Kwa mfano, wapo wale wanaoitakidi kuwa asubuhi katika biashara yake akianza kufungua, akija mtu aliye na ulema fulani, basi biashara yake siku yake ile itakuwa na ukorofi, imana haitakwenda vizuri. Na hili jambo lipo mpaka leo hivi tunavyozungumza lipo. Ndio ukaona mpaka wauzaji viazi karai pia hutia mnuka uvundo pale katika masinia yao, kayaficha pale chini, eti akija mtu ambaye haitakidi ana ukorofi, ule ukorofi wake arudi nao mwenyewe. Kwa wafanya vitu kama hivi na waitakidi ndani ya nyoyo zao kuwa kweli ikitokea hii tafsiri yake ni ukorofi fulani, wa hakadha. Hiyo ndio at-tatayyur. Tulifikia hadithi Ibn Mas'ud qala rahimahullah, وعن ابن مسعود مرفوعا: الطيرة شرك، الطيرة شرك، وما منا إلا ولكن الله يذهبه بالتوكل. رواه أبو داود والترمذي وصححه وجعل آخره من قول ابن مسعود. حديث ابن مسعود رضي الله عنه، Mtume sallallahu alaihi wasallam asema at-tiyaratu shirkun, kule kuitakidi ukorofi kwa kile mtu anachokisikia au kukiona, kitendo kama hiki ni shirk. Lima fiha min taalluq alqalbi ala ghairi Allah, kwa sababu katika itikadi kama hii muna kufunganisha moyo wa mtu na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tulitaja huko nyuma kuwa hii atiyara Wakati mwingine huenda ikafikia mpaka ikawa ni shirkun akbar, na wakati mwingine huwa ni shirkun asghar. Hugeuka ikawa ni shirkun akbar pale mtu anapoitakidi kuwa kile anachokiona au kukisikia ndicho chenyewe kinachofanya ule ukorofi, yani kina uwezo wa kufanya ule ukorofi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa yageuka ikawa ni shirkun akbar. Na huwa ni shirkun asghar ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kuitakidi kuwa hii ni sababu, si chenyewe kinachofanya, lakini ni sababu. Sababu hii siyo sababu iliyowekwa ya kisheria. Hapo ni shirkun asghar. At-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun, wama minna illa, na hakuna yeyote kati yetu sisi isipokuwa. Fihi idmarun, hapa kuna jambo hakulitaja, takdiri yake wama minna illa waqa'a fi qalbihi shay'un minha, na hakuna yeyote kati yetu sisi isipokuwa huenda hili jambo likaingia katika moyo wake, likampata hili jambo la tiyara. Hata wakati mwingine kama mtu jamaa onyesha jamaa nuksi yule jamaa tujizungumzia mwenyewe, mambo yanaharibika hivi, mimi nafikiri yule nuksi yule, kama anazungumza mwenyewe katika nafsi yake jambo kama hilo. Wama minna illa, yuwajua kisha a'udhu billah, kwani nani yule, haiwezekani, basi ilikuwa ishakadiriwa. Lakini wakati mwingine huja mtu likafanya nini, likampata ili jambo. Wama minna illa, kisha akasema walakin Allah yudhhibuhu bitawakkul, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hili neno au hili jambo huliondoa kwa at-tawakkul. At-tawakkul ala Allah fi jalb an-naf'i wa daf'i ad-durr yudhhibu at-tiyara, kule kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kukuletea wewe manufaa na kukuzuia wewe kutokamana na madhara huondoa itikadi kama hii. Hapa akasema rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu wa ja'ala akhirahu min qawl Ibn Mas'ud wa huwa qawluhu wama minna illa. Hii ni kauli ya nani? Ibn Mas'ud. Maneno ya Mtume sallallahu katika hadithi hii ni haya aliposema at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun. Ibn Mas'ud akaongeza akasema wama minna illa, wa huwa as-sawab, na hii kauli ndiyo ya sawa, liannaha shirkun, sababu asli ya tiyara yajulikana kuwa ni jambo ambalo la shirki. والنبي صلى الله عليه وسلم معصوم من الشرك, na Mtume sana hawezi kusema maneno haya kwa sababu yeye Allah amemhifadhi, hawezi kufanya hivyo wala hawezi kuitakidi jambo kama hilo kabisa, sababu ni Mtume صلى الله عليه وسلم. Ni sisi wengine ambao hatuna isma ndio ili jambo laweza kutupata, lakini Mtume sallam akatufundisha kama tutakavyoona mbele na kama tuliosoma huko nyuma, akatufundisha dua ambayo tukiiomba itatuondolea jambo kama hili. المعنى الإجمالي للحديث أن الرسول صلى الله عليه وسلم يخبر ويكرر الإخبار ليتقرر مضمونه في القلوب أن الطيرة شرك. Mtume صلى الله عليه وسلم atupa habari katika hadithi hii, tena akariri ili hili jambo liwe wazi katika moyo wa Muislamu kuwa jambo la kuitakidi ukorofi katika kile unachokiona au kukisikia ni shirki. Lima fiha min taalluq alqalbi ila ghairi llahi wa su'i dhanni bihi, kwa sababu katika atiyara muna kuufunganisha moyo na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ukiitizama vizuri tiyara utakuta ndani yake ni kuwa na dhana mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala, Ni mtu kama ana dhanna mbovu na Allah subhanahu wa ta'ala, na hili jambo limekatazwa. Limekatazwa hili jambo la kumdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali yatosheleza mtu akisoma hadithi qudsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala sema ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu anavyonidhania. Bimaana ukimdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mazuri, na ikiwa una dhana mbovu utapata yale mabovu yako uliyokuwa ukiyadhania. Na hili jambo limekatazwa. Munasabatu alhadithi lilbab annahu yadullu ala anna at-tiyarata shirkun. Hii hadithi iko wazi kuwa ni dalili ya kuwa kitendo cha at-tiyara ni ushirikina. Ma yustafadu min alhadith: awalan anna at-tiyarata shirkun لأن فيها تعلق القلب بغير الله. Jambo la kwanza kabisa tunalopata katika hadithi hii kuwa kitendo cha at-tiyara, kule kuitakidi ukorofi kwa mtu anachokisikia au kukiona, ni shirki, kwa sababu kuna kuufunganisha moyo na asiyekuwa Allah azza wa jalla. Thania, mashru'iyatu تكرار إلقاء المسائل المهمة لتحفظ وتستقر في القلوب. Tunaona Mtume sallama atupa mfumo hapa kurejelea masail ambao ni muhimu ili apate kuhifadhiwa na kutulizana katika moyo wa Muislamu. Na kama kuna kitu muhimu katika maisha ya Muislamu ni tauhid. Na Mtume sallama kwa uzito wa tauhid akawa arejelea hili jambo ili Waislamu watanabahi. Na ndiyo maana Muislamu atakikana maisha yake awe ajifunza tauhid kila siku, akariri akikariri kujifunza tauhid ili ailete upya imani yake, fanye tajdid ya imani yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nisa asema, ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi. Al-aya. Tayari amewaita walioamini, ya ayyuhalladhina amanu, kisha bado waambia nini? Aminu. Sasa hii amri ya kuamrishwa kuamini ni kufanya tajdidi ya ile iman, kuwa daima hili jambo la iman uwe walileta upya katika moyo wako, ili likae na kutulizana katika moyo. Na utaona yule ambaye ajifunza tauhid mara kwa mara, na wala si kubwa. Kwa mfano mtu akawa asoma Risala al-Usul al-Thalatha, akimaliza aisoma tena, akimaliza aisoma tena mpaka afi, bado hajatosheka kusoma tauhid. Ndio ukaona mfano wanaovioni wakubwa kama Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh rahimahullah, mwalimu wa Sheikh bin Baz rahimahullah, alikuwa akisomewa al-usul thalatha kila siku baada al-fajr, mwanzo mpaka mwisho, akifanya taaliq kila siku mpaka akafa. Kila siku soma usul thalatha mwanzo mpaka mwisho, fanya taaliq ndogo ndogo, kisha ndio kitabu kingine kisomeshwe. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wafahamu hao wanaovioni umuhimu wa kurejelea yale masail ambayo ni muhimu yakae katika nyoyo za watu. Na kama nilivyotaja, yule anayejifunza tauhid mara kwa mara utampata kuwa hata katika lafdhi zake anazotamka achunga sana, asije akateleza akaingia kwenye shirki. Katika vitendo vyake anavyovifanya achunga sana. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati lile jambo la tauhid lampitia na kutahadharishwa na shirki kumpitia. Lakini kuna wangapi katika watu leo, ndugu zetu, ambao wakizungumza hawachungi mazungumzo yao. Sikiza bana, mimi nakutegemea wewe tujua, ukiniharibia kuisha, sina pa kwenda. Uhajui kuwa kile alichokitamka ni ushirikina.
Lakini wangapi leo wazungumza mazungumzo kama haya? Wangapi? Wengi tu. Ye atamka tamko la shirki, lakini hajui ye hajui kama yeye afanya shirki. Kwa nini hajui? Kwa sababu hajifunzi tauhid. Akaambiwa kuwa lafdhi hizi usitamke kwa mwanadamu na kiumbe mwenzako, anayetegemewa kwa hakika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni sababu tu, huyu ni sababu Allah amemjalia sababu, lakini wa kutegemewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mfano mmoja. Sasa tukija katika masala ya at-tiyara, ni kuona Mtume sallam arejelea leo kuna vitu vingapi ambao watu waitakidi ukorofi ndani yake. Leo mtu akiona paka mweusi tu, akimwona paka mweusi ule usiku, aya, sijui kutakuwaje leo, itakuwa hivi, maskini, basi asizaliwe paka mweusi jamaa, ankufanyaje? Lakini mtu ashaweka itikadi pale, akaitakidi kuwa basi leo usiku wa leo kutakuwa na ukorofi, na yalla basi aumwe kidogo tu na kitwa. Si waona, mimi nasema ndio siku ya pili enda kwa mganga haswa, wacha nikaangaliliwe, sijekawa ninatumiwa. Ukaona itikadi kama hizi ndio zenye kuwatawala wengi katika watu ambao hawataki kuisoma tauhid. Haya mambo yako watu katika mabiashara yao, waweza kumwona mtu mzima pengine labda amesoma elimu ya dunia akafika alikofika kule, katika biashara zake pia anayo mambo haya, haitakidi ukorofi. Mtu fulani akija yule, basi biashara itakuwa nuksi leo. Kwa nini? Kwa sababu ankuja fulani. Haya mambo yapo, na ndio ukaona Mtume sallam akawa kariri at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun, ili hili liwe wazi katika moyo wa Muislamu, aliitakidi ndani ya moyo wake kuwa ili jambo ni ushirikina, ajiepushe nalo. Thalithan, anna Allah yudhhibu at-tiyarata bitawakkuli alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala huondoa hili jambo la kuitakidi ukorofi kwa mtu anachokisikia au kukiona kwa kumtegemea yeye. Watu wasoma nusus za tawakkul, lakini tukijitizama ule ukweli wetu utakuta kuna upungufu sana katika maisha yetu kule kumtegemea kwetu Allah subhanahu wa ta'ala. Yasikitisha sana kuwa mtu aweza kuisoma kila siku, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Akasoma nusus zinazomuhimiza atawakkulu ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukamwona mtu katika maisha yake ili jambo alifanya. Na mifano kama hii pia iko mingi katika maisha ya baadhi ya ndugu zetu. Kwa mfano, utamwona mtu Allah amemruzuku kizazi, amezaa mtoto wa kwanza, wa pili, mara aona kimya, vipi, huu ndio wa mwisho, wa mwisho ama wa pili? Sema huu ndio wa mwisho. Kwa nini? Maisha magumu bwana. Kisha nani atawasomesha? Nani atafanya hivi? Nani atawalisha? Yani kama ambaye riziki iko katika mikono yake. Kuko wapi kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe wafanya sababu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa riziki. Lakini kama hili ni moja wapo ya mfano wa mambo ambao watu wengi waitakidi jambo kama hilo. Sasa itakuwaje? Itakuwa tabu. Na pengine yeye amelelewa na ndugu zake 15 walikuwa wakiishi katika chumba kimoja na wakawa wakubwa, na kila mmoja sasa na mambo yake yafanya, lakini ansahau. Na babake pengine alikuwa hana kazi kubwa, biashara ndogo ndogo, Allah subhanahu wa ta'ala jalia baraka ndani yake na wakaishi mpaka wakawa wakubwa. Wangapi ambao leo waona kuwa asiposoma Kiingereza na kuzungumza na pua basi yeye atakufa maskini? Bali akamuonya na mtu, wewe hutaki kusoma utapata tabu, wewe utakuja kuandika kazi wewe, usimwambie hivyo, shauri yako wewe, nenda tukasome na madigrii makubwa yako, kisha utarudi kwa wao wafanye biashara. Nataka kuwa accountant, si yule ulikuwa ukimchokoza wewe.
Hizi riziki babangu anayezigawanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mengine ni sababu tu, Allah amejalia sababu. Na sisemi hivi uende ukawe bunga, basi ukawa bunga wewe hutaki kusoma. Tutotoa mfano kuwa kuna baadhi ya watu waitakidi kuwa kitu fulani hiki basi nisipofanya hiki akili. Ni Allah subhanahu wa ta'ala mweza wa kila kitu, na wewe wafanya sababu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye wa kutegemewa katika kila jambo. Mangapi katika yale ambayo umeyafanyia sababu na hayakuwa? Ushajiuliza mangapi umekimbilia kisha halikuwa kama vile unavyotaka? Yani mengi Allah subhanahu wa ta'ala ashakuonyesha kuwa ni mimi, nikitaka litakuwa, nisipotaka haliwi. Kuna mtu ashafanya jambo yeye mpaka akafika masa, hapa hii dili shaingiana, mara mwisho akusha ndo akuta hakuna lolote, haikuwa. Aliyepanga mipango yao nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kukuonyesha wewe kuwa hizo asbabi hizo ni mimi nilioziweka, nikitaka nitafanya ile natija ipatikane, nikitaka nitafanya isipatikane. Kwa hiyo hili jambo la atawakkulu ala Allah ni jambo muhimu sana katika kuondoa itikadi chafu katika nyoyo za watu. Waitakidi hivyo tu kuwa hakuna kheri itakupata isipokuwa ile kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria, na ikiwa kuna shari iliyokupata ni shari ambayo Allah ameikadiria, wala hakuna yoyote katika viumbe aliye na uwezo wa kukufikishia wewe kheri wala shari. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Allah akikugusa wewe na madhara hakuna anayeweza kuondolea isipokuwa yeye peke yake. Na Allah akikutakia kheri, wallahi hakuna anayeweza kuirudisha fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Allah akimfungulia mja wake rehma zake hakuna anayeweza kuzizuia, na akizizuia hakuna anayeweza kukufikishia, ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Fala tadhurru man wajada fi nafsihi shay'an minha thumma tawakkala ala Allah wa lam yaltafit ilayha. Hii at-tiyara haimdhuru yoyote ambaye pengine aweza kupata katika nafsi yake kitu kisha akamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na wala hakutizama hiki kitu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardha alipokuwa ataka kuwapiga vita Khawarij, walikuja baadhi ya wale waliokuwa na itikadi kama hizi na walikuwepo tangu huko, wakamwambia kuwa mwezi huu si wa vita, sio kuwa ni katika ashhurul hurum, yani yatashaamuna bidhaka shahr. Sema wengi waliopigana katika mwezi huu hushindwa. Hebu nikuulize swali, wewe unaitakidi itikadi kama hizi, kwa mfano waonaje hii itikadi? Ukamwambia Khawarij wale, ukamwambia Khawarij mtashindwa, mfano kwa nini iwe watu wa kheri tu jamaa? Ali ibn Abi Talib akawapuuza kabisa wale watu na kuambia kitendo kama hicho kuitakidi ni makosa, na akawapiga vita Khawarij na Allah akamnusuru juu ya Khawarij. Na miongoni mwa makhalifa pia waliokuja baadaye, makuhani waliandika kuwa akienda kuwavamia kufara, nafikiri katika Waroma, kuwa atakwenda kule atashindwa kulingana na nyota. Khalifa akamwambia wacha nende tuone hizo nyota mnazozitakidi nyinyi zitanifanyia hivi na hivi, zitafanya nini. Akaenda akashinda. Nimesahau mmoja katika washairi akasema, as-saifu asdaqu amba'an min al-kutubi, ule upanga ule wazungumza habari za kweli kuliko vitabu vyenu feki vya kutizama nyota. Leo kwa kitabu tizama nyota na mtu ambeba upanga. Upanga wazungumza kweli huo.
Yule yuenda jihad fi sabilillah kuinusuru dini ya Allah, wafungua mabuku yako ya nyota nyota, sijui nyota gani, sijui nyota za nini, nyota za hivi na vile, kisha wamtishia, wamwambia angalia kulingana na nyota zinavyodhihiri, nyota zifanyeje, na mimi nina upanga hapa ninaubeba. Allah akamnusuru juu ya adui wa Kiislamu. Haya yote ni kuwa hii at-tiyara Allah subhanahu wa ta'ala humuondolea yule anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mambo yako yote wewe Muislamu muegemezee Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hakuna ndege yoyote ana uwezo wowote wa kufanya jambo lolote likaharibika au likatengenea. Mwenye uwezo huo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usione kwa mfano watu waitakidi kwa ndege fulani, kwa yule akitua katika nyumba fulani basi pale patakufa mtu, yule akifanya hivi basi patatokea hivi. Ukaona watu waitakidi itikadi kama hizi za kikhurafi khurafi. Haya yote ni katika tiyara ambayo Mtume sallam amesema nini? Ni shirki. Muislamu ajiepushe nayo. Kwa hiyo asubuhi ukifungua mlango ukamwona kunguru pale juu, atafuta riziki yake. Ikiwa waweza kumpiga mpige, mulie mbali. Sunna. Yule mnyama ni mharibifu. Khamsun yuqtaluna fil hilli wal haram. Mmoja wao akamtaja Mtume sallam nani? Al-ghurab. Lakini sikuitakidi kuweza kukufanya hivyo wala vile. Toka haya, fuata shughuli zako wewe, mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Nafikiri liko wazi inshallah. Hadithi iliyobakia tutaimalizia katika kikao cha kesho inshallah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.